How are you?
Habari yako?
Naam.
Una moyo mweupe, simama.
You have a pure heart.
Naitwa nani?
Please stand. What is your name?
Naitwa Amani, na kweli ni Amani.
And truly, you are peace.
Mmoja na nani?
Whom did you come with?
Mke wako? Mke wa Amani, simama basi.
The wife of Amani, please stand.
Habari za kwenu?
Salama.
Umetokea wapi Amani?
Where are you from?
Karatu.
Karatu. Amani, una neema kubwa ambayo
You have a great grace that
unahitaji kujua ukweli
you need to know the truth
ili ulichokibeba kiwe dhahiri.
so that what you carry can manifest.
Of course you need money.
Unahitaji hela?
Unataka mafanikio kwenye uchumi, sio?
You need success in your economy.
Ndio.
Amani, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amani, you are a servant of God.
Na usipokubali kumtumikia Mungu,
And if you do not accept to serve God,
huyu ni mtumishi.
Amina.
he is a servant.
Anajua hilo?
Does he know that?
Anajua.
Anakimbia utumishi.
He's running away from his servanthood.
Ndio, ni kweli.
Yeah?
Ni kweli.
Mimi napenda tu mke wangu na familia yangu.
I love my wife and my family.
Mimi sitaki shida na mtu.
I don't want any problems with anyone.
Fanye kazi tupate hela, maisha yaende.
Let me just work to get money.
Kwani Mungu si anatumikiwa hata kwa njia yoyote? Nani kakwambia?
God can just be served in different ways. Who told you?
Ana assignment.
He has an assignment.
Na hicho ndicho kitu kilichobeba mafanikio yake yote.
And that is what has carried his success.
Amani, wewe ni mtu mkubwa sana.
You are a great person.
Amen.
Kubwa tu.
A great person.
Lakini ukuu wako unauacha mwenyewe.
But your greatness, you are leaving it alone.
Unaelewa vizuri eh?
Do you understand?
Ndio.
So, mami, ukitaka usimpoteze huyu jamaa,
Sasa, if you don't want to lose this man,
mwambie rudi kwa Mungu aliyekuita.
Amina.
Mwambie usikatishwe tamaa na watu.
tell him not to be.
Usikatishwe tamaa na watu.
Mwambie hakuna mtumishi mwenye kanisa.
Tell him there's no servant that has a church.
Hakuna mtumishi mwenye kanisa.
Kanisa ni la Yesu.
The churches belong to Jesus.
Kanisa ni la Yesu.
Akinisikiliza atasaidika.
If he hears what I say,